La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa tunaendelea na mfululizo wa darasa zetu ndogo ndogo, leo tukiwa katika Ramadhani ya 26 inshallah, leo hii tunakumbushana kabla ya kuingia katika Idi kuhusiana na swala zima la zakatul fitr. Imepokelewa hadithi an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ibn Abbas ambaye ni mtoto wa Abbas, Abdullah ibn Abbas bin ami yake Mtume wa sallam huyu, qal, amesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, zakat alfitr, zaka ya fitr. Amefaradhisha Mtume wa sallam zaka ya fitri. Kwa nini amefaradhisha? Tuhratan lisaim, iwe ni utakaso kwa ajili ya yule aliyefunga, imtakase yule aliyefunga, iwe ni kisafishio cha yule aliyefunga, minallaghi warafas, kutokana na maneno ya kuipuuzi na maneno machafu ambayo katika mwezi wa Ramadhani mwanadamu kama mwanadamu atajizuilia, lakini kuna baadhi ya mambo, kuna wakati mwingine ataweza kusema maneno ya kipuuzi na yaliyokuwa machafu. Kwa hivyo hii zakatul fitri inamfanya mwanadamu yule mwenye kutoa iweze kuwa ni usafishaji wake. Hiyo la kwanza. La pili, watuhmatan lilmasakin, na kiwe ni chakula cha siku ya Idi kwa ajili ya wale maskini, na wao maskini waweze kupata chakula kwa ajili ya kujikimu siku ya Idi. Siku ya Idi ni siku ya furaha na si siku ya huzuni. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa hana uwezo, basi yule alikuwa na uwezo ampatie mwenzake alau, na yule alikuwa hana uwezo siku ya Idi asikae na huzuni akafikiria, mimi leo siku kubwa kama hii sina hata chakula. Kwa hivyo inakuwa ni tu'matun lilmasakin, inakuwa ni kwa ajili ya chakula kwa ajili ya wale masikini. Man addaha, yoyote yule ambaye ataitoa zakatul fitri baada sala, baada ya kusaliwa salatul Eidul Fitr, baada ya kusaliwa sala ya Eidul Fitr akiitoa baada sala, basi fahiya sadakatun min sadakat, fahiya sadakatun min sadakat, hakika hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka ambazo huyu mwanadamu mja amezitoa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Lakini wakati hasa unatakikana zakatul fitr utolewe, basi ni wakati wa kabla ya kusaliwa sala Idi, pale ambapo mwezi tu umeonekanwa, basi watu watoe zakatul fitr. Na ziko akwali mbalimbali za wanavyuoni, wengine walijuzisha kutoa kabla hata ya kuandama kwa mwezi, alau mtu aweze kuwapa watu mapema na mtu aweze kujipanga kuliko leo usiku na kuamkia siku ya Idi. Hii ndiyo zakatul fitr, na Mtume sallam amepokelewa kutoka kwa Mtume sallam, imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba alikuwa akiwaambia maswahaba kwamba zakatul fitr inatolewa kwa pishi saa min tamrin, pishi saa ni sawa sawa na pishi moja, sawa na kilo 2.5 au kilo 3 za tende au za unga au za mchele, mtu anaweza kutoa. Na pia wako wanavyuoni walijuzisha kutoa pesa kama vile Imam Abu Hanifa na wengineo, wakasema unaweza ukatoa pesa ukampatia kwa ajili ya mtu akaweza kutafuta yeye mwenyewe kitu gani kizuri anaweza kula siku hiyo. Wafaqana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة.
بيحل حياتنا ويفرشها ورود.